Kutwa akiwa na laptop moja mali ya kampuni ya Tigo, lakini pia EFD machine moja, simu za mkononi ambazo wanazitumia kuwadanganyia watu kwa kuwatumia ujumbe au jumbe mbalimbali, simu 42, lakini kadi za Tigo ambazo ni line za Tigo mbalimbali ambazo zinatumika kuwadanganya watu kwa kuwatumia jumbe mbalimbali na wakati mwingine kuwaelekeza mifumo wakijidai wao ni wafanyakazi wa kampuni hizi za Tigo kwamba wanarekebisha mifumo. Imekamatwa line 55 na nyaraka mbalimbali zenye zaidi ya kurasa 1500 ambazo zina kumbukumbu mbalimbali za wateja zikiwemo anwani halisi ambazo huzitumia kuwapigia wateja mbalimbali baada ya kubaini kwamba wana pesa kiwango kadhaa. Kwa hiyo huwapa kumbukumbu za usajili wao na watu wale hukubali, na mwisho huwaelekeza kuingiza namba za siri, na baada ya kufanya utekelezaji wa mifumo unayoelekeza hujikuta watu hawa wameibiwa. Kwa hiyo watuhumiwa hawa 12 wamekamatwa, uchunguzi wa kina umefanywa na hivi vielelezo vimepatikana na imebainika wamekuwa wakizunguka katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, lakini nje ya Dar es Salaam, na kuwaibia viwango mbalimbali vya pesa watu mbalimbali wakiwemo mawakala wa Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa, Airtel Money, lakini na mtu mmoja mmoja binafsi. Upelelezi unakamilishwa, watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa watu wote ambao wamekumbwa na aina hii ya kadhia kwamba watu hawa wamekamatwa na wapo kwenye kituo cha polisi Oysterbay. Wafike pale. Baadhi ya watu wamekwisha fika na tumewaainisha mifumo ya laini ambayo zimepatikana na kuona jinsi ambavyo wamezichukua hizo pesa kutoka kwa wananchi. Nasisitiza watu mbalimbali ambao wameibiwa katika mifumo ya namna hiyo wafike kwenye kituo cha polisi Oysterbay kwa ajili ya kukamilisha upelelezi ili mashauri haya yaweze kufikishwa mahakamani.